Ya kumzindua Mangi hapa. Tumekuja kumchomea nyama hapa, tuna ng'ombe 10. Tumeziandaa kwa ajili ya watu wapate huduma ya kupata hizi nyama hapa kwa ajili ya sherehe ya Mangi kuzinduliwa leo.
Mbuzi, mbuzi, mbuzi.
Mbuzi ziko mbuzi 16. Ndio.
Unaonekana una utaalamu. Nimekuona kwa mara nyingine tena hapa Machame baada ya kukuona kule Rombo Tarakea. Siri ya kile unachokifanya ni nini hasa?
Mimi ni ubora wangu wa kuchoma nyama tu. Watu wanapenda nyama yangu ninavyochoma hivi. Nyama inachoma haina kaboni ya mkaa, inaiva tu kwa mvuke.
Una uzoefu wa muda gani kwa kazi hii?
Mimi hapa na miaka 30. Uzoefu wangu tangia nianzie kazi hizi.
Faida ambayo umekwisha ipata kutokana na hiki unachokifanya ni nini hasa?
Sasa watoto wangu wameenda shule vizuri, nimejenga vizuri na maisha yangu ni mazuri kidogo.
Tofauti na matukio kama haya ya kisherehe, kwa mfano tukio hili la kumsimika Mangi na matukio mengine ambayo nimekuwa nikikuona, shughuli zako nyingine umekuwa ukizifanya ni zipi hasa?
Yeah. Mimi nipo kwenye mapishi, mapambo, kuchoma kama ninavyochoma hapa, keki ya ng'ombe nachoma vile vile, hata ya kitimoto, kwa wale wanaotaka kitimoto nachoma kitimoto keki, zote nafanya. Ndio.
Uzoefu wako umekuwa ukirithisha kwa watu wengine au ndio umebaki nao peke yako?
Kwa watu wengi nimesharidhisha wengi sana. Ndio maana niko na kama vijana timu hapa ya vijana 20 wote wanaelewa hapo. Ndio.
Changamoto ambazo umekuwa ukikutana nazo kwenye kazi yako hii ni zipi hasa?
Wala sijapata changamoto yoyote. Kwamba tu kazi nishaizoea, nishaifahamu, haina changamoto kwangu ambayo inanizuru.
Kiafya labda?
Hapana, kiafya siwezi zuru kwa sababu moshi unaenda mbali. Yeah.
Nini hasa unataka kuwaambia sasa wale wapenzi wa nyama hasa hasa ya kuchoma kipindi hiki ambacho tunaelekea mwishoni mwa mwaka?
Nawaambia tu wale nyama hii haina gout. Hii haina gout kwa sababu maji yake yote imeshaisha, inakaa kama keki.